Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa thumma assalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwisho akatuambia kuna kipande cha aya kinachosema kwamba ayyama ma'dudat, kwamba hizi ni siku ni zenye idadi ndogo au ni zenye kuhisabika. Na kwa kweli ayuha alahibba, siku kama hizi zina sifa moja. Hizi siku huwa hazingoji mtu. Ikiwa utajitahidi, basi ni wewe mwenyewe na nafsi yako, kwa kuwa umejitahidi na umetanguliza la khairi mbele. Na ikiwa utakuwa ni mwenye kufanya kasal, ni wewe mwenyewe pia utakuwa umepata hasara na utakwenda kuhasirika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku machache kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza ndani ya Qur'an kwamba ayyama ma'dudat. Ndugu yangu, hizi ni siku chache na zingoji mtu, lakini juhudi zetu zinatofautiana. Kuna yule mwenye juhudi kubwa na kuna yule mwenye juhudi ndogo kabisa. Na ndugu yangu, haya masiku yakishakupita, wallahi kurudi au kuyadiriki tena ni baina yako wewe na umri wako na baina yako wewe na ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kukujalia labda mwakani ukapata kuyafikia masiku kama haya. Wapo wengi ambao tumewazika, ambao walikuwa ni bora kutuliko, ambao walikuwa wameyapangia masiku kama haya. Kwa kweli mambo mengi ambayo wangeliyafanya ambayo yatakwenda kuwanufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah hakuwajalia. Kwa hivyo ndugu yangu, ukiangalia masiku kama haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyahuisha kwa kufanya ibada, na hata katika mafunzo tukiangalia tunaambiwa kwamba kana yashuddu izarihi, yani alikuwa akikaza kikoi chake, bimaana alikuwa akizidisha ibada na akiwaamsha ahli zake katika kufanya ibada, wa yatazilu ahliha, na alikuwa akiwagura au akijiweka mbali na ahli zake kwa sababu ya ibada. Na kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, utakuta Waislamu wengi kumi la kwanza huwa wako na hirsi ile ya kufanya ibada, lakini ikija kumi la pili hirsi kama ile inapungua, juhudi na bidii inapungua katika ibada, watu wanakuwa ni na kasal, wanakuwa ni wavivu katika ibada. Bali ikija katika kumi la mwisho kabisa ndio watu huwa wavivu kabisa, hawashughuliki na ibada. Basi utaona wengi wanaenda kufanya shopping mabarabarani usiku, hawana muda tena. Kwa hivyo ndugu yangu, diriki haya masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ayyama ma'dudat. Katika haya masiku kuna siku, usiku ambao ni bora kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja ndani ya Qur'ani, ambao ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Atakayediriki usiku huo ni sawasawa na mtu kufanya ibada miaka 84. Wallahi, Allah akikujalia ukawa ni mwenye kudiriki usiku huo, basi malipo yake ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada ya miaka 84. Lakini utadiriki vipi siku kama hiyo? Ni kwa kuwa utazidisha ibada, ikiwa utazidisha ibada, ikiwa utajikaza na kujipinda katika kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika masiku haya ni machache na masiku haya hayamungoji mtu. Jitihada yako peke yake ndiyo itakufikisha kwenye malengo. Bal tuelewe ya kwamba al-ibra bil khawatim, mtu huzingatiwa mwisho wake. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.